Hali ya ulimwengu ni nzito na mauaji yanayofanyika hayavumiliki. Mauaji yanayofanyika Palestina hayavumiliki katika level yoyote ile, iwe anayofanyiwa ni kabila yako, iwe ni mtu wa kawaida, awe ni mtu wa dini yako au si wa dini yako, lakini huwezi ukaamini. Na hawa ni watu madhalimu ambao Mwenyezi Mungu amezungumza historia yao kwa muda mrefu katika Qur'ani tukufu. Huko nyuma wamepata kuwaua hata mitume wa Mwenyezi Mungu, na wamewaua bila ya sababu za msingi. Wayaktuluna al-anbiya'i bighairi al-haq, na wakiwaua mitume bila haki. Mwagaji wa damu hauvumiliki. Ndugu zangu, kwa muktadha huo, sisi Waislamu wa Tanzania tunaona tukutane leo, tutoe msimamo wetu na tuombe dua kuombea ndugu zetu walio Palestina. Kwa hivyo hili ninalosoma sasa hivi hapa ni tamko la Waislamu wa Tanzania juu ya kile kinachoendelea Palestina.
نقرأ الآن في سماحة المفتى في مركز المفتى
Shura ya Maimamu Tanzania, tamko la Waislamu la kupinga unyama wa Israel dhidi ya Palestina limetolewa leo Rabiu Thani 5 1445 sawa na Oktoba 20, 2023. Utangulizi. Gaza Palestina hivi sasa imezingirwa, pia inashambuliwa na majeshi ya Israel yenye nia ya kuangamiza watu wote na kupora ardhi yao. Hatua hiyo ya Israel ni baada ya Palestina wanachama wa Hamas kufanya mashambulizi ya kulipiza kisasi Oktoba 7, 2023. Mwaka 1948 Wayahudi kwa msaada na matakwa ya Waingereza walivamia dola ya Palestina na kutangaza dola yao ya Israel. Katika uvamizi huo waliwaua Palestina zaidi ya 15,000 na malaki wakawatimua, baadhi yao wakawatia gerezani. Wale waliowatimua walikimbilia Jordan, Magharibi, Gaza na katika miji mingine. Mwaka 1967 Israel wakitumia majeshi ya taifa wakaivamia Gaza, na toka wakati huo wamefanya mashambulizi mengi wakipora ardhi na kufanya mauaji na unyama mkubwa dhidi ya Palestina. Katika moja ya mashambulizi hayo mwaka 2014 walifanya mauaji makubwa ya Wapalestina zaidi ya 4,000 wakiwa watoto, wakiwemo watoto, wanawake na vikongwe. Tukio la Hamas dhidi ya Israel Oktoba 7, 2023 ni la utetezi na kulipiza kisasi. Ni ukweli usiopingika kuwa tangu Waingereza walipoanzisha taifa haramu la Israel nchini Palestina mwaka 1948, Wapalestina wanadhulumiwa na kuteseka kwa kiasi kikubwa mno. Matokeo hayo yamepelekea hata kitendo tu cha Wapalestina kutoka majumbani mwao kwenda kutafuta riziki na kurudi salama ni jambo la kubahatisha sana. Wasiwasi na maudhi ndiyo maisha wanayoishi Wapalestina na kukabiliana nayo toka mwaka 1948. Kwa miongo mingi wameuawa na baadhi ya familia zao kuparaganyika na nyingine kupotea kabisa.
Miongoni mwa mauaji ya kutisha dhidi yao ni yale ya Deir Yassin, ambayo watu wasiokuwa na hatia, wanaume, wanawake na watoto, walichinjwa kikatili kama kuku na Mazayuni. Ikumbuke kuwa Wapalestina kwa miaka mingi sasa wamewekewa vikwazo vya kuingiza na kumiliki silaha za kujilinda na kujitetea. Kwa hakika unyama wanaofanyiwa Palestina wana haki ya kulipiza kisasi. Mashambulizi ya kulipiza kisasi yaliyofanywa na Palestina dhidi ya Israel hayawezi kuleta ufumbuzi wa kudumu katika muktadha wa sasa, lakini ni kielelezo halisi cha hisia za wanaokandamizwa. Yanawakilisha uchungu, fadhaa na kukataa kunyamazishwa na Mazayuni na washirika wao. Hata hivyo, tukio hilo limeonyesha umuhimu wa kujitetea. Tukio hilo la Oktoba 7 lililofanywa na Hamas, ambalo lilifanywa kifundi sana, limeonyesha umuhimu wa watu kujitetea. Kumekuwa na simulizi za muda mrefu kwamba kinyago hiki cha Kizayuni kwamba hakipigiki, hakiwezekani. Lakini ni ikumbukwe kuwa Wapalestina kwa miaka mingi sasa wamewekewa vikwazo vya kuingiza na kumiliki silaha za kujilinda na kujitetea. Kwa hakika unyama wanaofanyiwa Palestina wana haki ya kujilipiza kisasi. Mashambulizi ya kulipiza kisasi yaliyofanywa na Palestina dhidi ya Israeli hayawezi kuleta ufumbuzi wa kudumu katika muktadha wa sasa, lakini kielelezo halisi cha hisia za wanaokandamizwa. Yanawakilisha uchungu, fadhaa na kukataa kunyamazishwa na Mazayuni na washirika wao. Hata hivyo, tukio hilo limeonyesha umuhimu wa kujitetea. Kumekuwa na simulizi za muda mrefu kwamba kinyago hiki cha Kizayuni ni nguvu isiyoshindikana, lakini kundi la wapiganaji waliodhamiria wameweza kutikisa misingi ya dola ya Kiyahudi ya Israel na kuilazimisha kutangaza vita dhidi ya watu ambao hawana dola, hawana uongozi mmoja wala jeshi rasmi. Lakini baya zaidi, kutangaza vita dhidi ya raia wa kawaida wakiwemo watoto, wanawake, wazee na wagonjwa. Mpaka sasa Israel wamekwisha piga mabomu hospitali kadhaa na kuua wagonjwa, wauguzi na madaktari. Tamko letu. Toka mwaka 1948 Wapalestina wamezingirwa na kufanywa wafungwa wakoloni wa Kizayuni. Wanateswa na kuuliwa kwa idadi kubwa. Inakisiwa mpaka sasa wameuliwa zaidi ya 100,000. Katika muktadha huo, mwaka huu Hamas wamelipiza kisasi. Baada ya hatua hiyo, Israel na mataifa ya Magharibi wametangaza vita na mauaji ya kimbari dhidi ya Palestina. Tunalani nia hiyo ya kutaka kuwafuta Palestina katika uso wa dunia na kupora ardhi yao. Mbili, kwa kuwa vyombo vya habari vya Magharibi vimekuwa vikiangazia vifo vya watu wasio na hatia pale tu yanapofanywa mashambulizi dhidi ya Israel, lakini vikifumba macho na mdomo na kupuuza mateso na maangamizi makubwa yanayofanywa na Mazayuni dhidi ya Palestina. Na kwa kuwa mtazamo huo unakinzana na misingi ya taaluma ya habari ambayo ni ukweli na haki, tunatoa tamko kulani utendaji wa vyombo vya habari vya Magharibi. Tunashauri visiaminiwe na umma. Tatu, wananchi wa Palestina wanapinga dola haramu ya Kizayuni na wanatamani saratani hiyo iondoke kwenye ardhi yao tukufu. Tunaikumbusha serikali yetu ya Tanzania kuheshimu msimamo huo ambao rais wa kwanza wa Tanzania Mwalimu Julius Kambarage Nyerere aliusimamia. Mwalimu na serikali yake aliwaunga mkono wa Palestina na aliwakataa Mayahudi kutokana na sera zao za unyama dhidi ya Palestina. Kwa kuwa utawala wa awamu ya tano bila ya kuzingatia sera ya taifa katika suala la Gaza ulianzisha uhusiano na Israel, tunaiomba serikali yetu adhimu isiwaunge mkono Mazayuni na itoe tamko la kulani azimio na vitendo vya Israeli na mataifa magharibi dhidi ya Palestina.
Pia itoe tamko la kuvunja uhusiano na Israel. Takbir!
Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar.
Takbir! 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 Nne, hivi tunavyozungumza majeshi ya Israel Gaza yanafanya uharibifu mkubwa wa majengo na miundombinu. Yamezuia huduma muhimu za kibinadamu zikiwemo umeme, maji na chakula. Maiti za watu wasio na hatia zimetapakaa ardhini baada ya kuzuia huduma za mazishi. Waislamu wa Tanzania tunalaani vitendo hivyo vya kigaidi kwa Wapalestina. Tano, watu wengi sasa wanafahamu vita dhidi ya taifa haramu la Israel si jambo la vikundi vichache vya wanamgambo walioko Palestina, bali ni dhamira ya pamoja ya ukombozi ya wapigania haki wote duniani. Kwa muktadha huo, tunatoa wito kwa Watanzania na wengine duniani kutoa misaada ya kibinadamu ikiwemo damu, dawa, chakula, nguo, fedha kwa ajili ya watoto, wanawake, vijana na watu wazima wanaoathirika Palestina. Vilio vya Palestina vya kudai haki vimesikika muda mrefu. Kwa muktadha huo, sita, tunaomba ulimwengu uwasikilize, uwaelewe na usimame pamoja nao katika mapambano haya. Aidha, tunaomba waumini wa dini zote katika mataifa yote kuwaombea dua waumini, kuwaombea dua wananchi wasiokuwa na hatia ambao wanauawa ndani ya taifa la Palestina, lakini hata wale wasiokuwa na hatia ndani ya taifa la Israeli. Ndugu zangu, tamko hili haya tuliyazungumza ni muktasari, lakini kubwa kidogo, litasomeka kwa ukamilifu wake kupitia kwenye vyombo vya habari, kwa sababu litatiwa kwenye vyombo vya habari, lakini huu ni muktasari wa yale yaliyomo katika tamko hili. Nimalizie nje ya tamko kwa kusema yafuatayo. Vyombo vya habari vya magharibi vimekuwa vikipotosha ukweli kuhusiana na swala la Palestina na vikijenga taswira ya upendeleo kwa Mayahudi na vikijenga taswira ya kuwapuuza Palestina na kwamba waonekane wao ni wanyama. BBC, CNN, vyombo vyote vikubwa vinafanya kazi hiyo. Lakini pamoja na yote haya, swala la kupigania haki ni kubwa na ni muhimu. Palestina katika jitihada zao za kujitetea imepelekea ukweli sasa unafahamika. Sasa hivi ukiangalia mataifa yote, katika mataifa yote duniani watu wanaandamana, wanatoa statement na kufanya shughuli mbalimbali. Kwa muktadha huo ukweli unafahamika. Katika hali hiyo, hapa kwetu Tanzania juzi jana, wanazuoni wasomi wa hapa Tanzania nao pia wametoa tamko lao ambalo ningependa pia mulifuatilizie katika vyombo vya habari. Ni tamko muhimu, lakini inathibitisha kwamba pamoja na propaganda za vyombo vya magharibi, lakini sasa ukweli unafahamika kwamba Palestina ni watu wanaojitetea, ni watu wenye haki, na Israel ni wakandamizaji na ni wauaji. Mwenyezi Mungu awalani Mayahudi. Allahumma damir ada al-Islam, Allahumma damir ada al-Islam, Allahumma damir ada al-Islam, waj'al hadha al-balada wa sa'ira bilad al-muslimin amina mutma'inna amin. Wa sallallahu ala Muhammad wa ala alihi wa sallam. Alhamdulillah.